Refresh.
Alright, so kama ulivyoona it went down siku ya jana, mambo yalienda sawa, watu waliparty na kuimba na kucheza kwa pamoja, it was fun. Sasa basi, on the other side tulipata nafasi ya kuzungumza na Zuchu. Of course, baada ya kushuka on stage ilibidi kwanza tumpongeze kwa show yake kali ambayo alifanya, but ukiachana na hivyo, Zuchu ametengeneza historia kwa mwaka huu kwa kufanya bonge moja la show in Zanzibar na kuacha jina pale Zanzibar. She made everyone proud, mashabiki zake hajawahi kuwaangusha. Kwa hivyo pongezi kubwa sana kwa Zuchu kwa hilo ambalo umefanya. Lakini tukizungumzia show ya Zanzibar, moja kati ya story ambazo zilikuja afterwards ni baada ya kuto kuonekana kwa bosi wako Diamond Platnumz kuja kukusupport katika ile show, kwa sababu we expected labda angekutokea pale kama walivyokuja kina Mbosso, Lavalava. Kwa hivyo tulitegemea na yeye angeweza kufika pale. What happened?
Nilimwambia, "Boss, are you coming?" Akanambia, "Please, naomba kama utaweza uje." Nilivyotoka tu nikamwambia, "Boss, you watched?" Amesemaje hapa?
Yes, mmeua sana. Show imeenda vyema sana. Mwambie
Nimemwambia Zuchu hapa alikosea. I mean Doris.
I mean Doris.
Doris is my manager, right?
Manager yako, yes.
Kaambia, "Oh, you really? I was really hoping utakuja." Na Doris ambaye ni manager yangu akaniambia, "Doris and the whole team have been calling me back to back. Boss, please come. I told them leo ni siku yako, unatakiwa ustand out, tukuache ushine. Nikija story zote zinahama, sasa inakuwa si Zuchu tena, ni habari ya Diamond. Na unanijua nikijaga sinaga show ndogo, ila nao habari imebaki kuwa ni Zuchu.
Yeah.
Hata tukiposti tunaposti kifua mbele kuwa binti kaua."
Kaua.
Na ndio maana nilimwambia Lavalava wasiwatangaze, iwe surprise ili isionekane Wasafi mmeenda kupiga mande.
Maana nilimwambia hata wakina Lavalava.
Nikamwambiaje, "Yeah, okay, if you say so, ila I would still want you to have come, boss. Thank you so much for the support from the media. Makelele Wasafi huku yalisaidia mno." So yeah, hivyo akasema haya. Kuna vitu ambavyo you can't really show, but hey, yani kelele kubwa kati ya bosi wangu ilikuwa ni ikikutoa, "I want you to go be the number one female artist."
Kweli. Na imekuwa hivyo.
I mean,
Tunaona kila kitu inaongoza stream, subscribers, views, huko kote umefunika. PIP yako ipo katika chati za juu katika Boomplay, Spotify.
haiwezi kushuka mpaka najiuliza, but niseme hivi si vitu ambavyo tunafanya sisi.
Yeah.
Hiyo sasa ni mashabiki na heshima zao wapewe. Kwa hiyo tunawashukuru sana mashabiki. They are supporting us a lot. Yaani hizo rekodi hakuna msanii anaweza kujiwekea mwenyewe. Hata kama utalipa pesa, haiwezi kuwa pesa, haiwezi kusustain viewers ama listeners, unaelewa?
Unaambia nini mashabiki zako wajitokeza, naweza kuambia nini pia wapenzi wa Refresh kutokea kile kilichotokea Zanzibar?
Niseme ule ni mwanzo, mwendelezo mkubwa unakuja, naendelea kujipanga kwa sababu mwanzoni unajaribu kwa kufanya pia, lakini kwa hiyo I want nikifanya mara ya pili kiwe kitu kikubwa zaidi ya kile. Wazanzibari na watu waliotoka huku wakaja kule, watu waliotoka all over Tanzania, nje ya Tanzania, watu walijaa pale wa aina tofauti. Niwashukuru sana kwa kuja kuniunga mkono, lakini ule sio mwisho.
Mfululizo wa show ni baraka za sukari au ni maandalizi tu tangu ulivyotoka?
I think nimekuwa the busiest artist in WCB kuanzia nilivyotolewa. Mpaka kuna kipindi ilifika mwezi wa 12 bosi wangu akasema no, hizi show zingine tunazikata. Nikumshukuru Mwenyezi Mungu tu, nimekuwa napata show kabla na baada ya Sukari. Nahisi kwa mwaka huu mimi ndo msanii ninayeongoza kwa kufanya show kuliko wasanii wote, I can say. Yeah.
Tumetoka Bukoba tupo Kidimbwi. Umewezaje kumanage hivi ukiangalia wewe ni mtoto wa kike japo ni msanii lakini wengi wanashindwa kutokana na pia show umepiga muda mrefu hapa. Pumzi na hiyo movement Bukoba tunajua ni mbali sana japo umetumia ndege lakini umewezaje kumanage vyote?
I think ni mapenzi kwanza, nachokifanya na kienjoy. Cha pili ni pesa nyingi. Siwezi kuziacha, so yeah, lakini I feel like ukiwa una enjoy, kwa sababu muziki ni kama hobby, hata ukiwa unaumwa ukipanda juu ya stage ile energy inarudi. Kwa hiyo ukiwa unafanya kitu ukiwa unakipenda, hata uwe unaumwa una enjoy ukiwa unafanya. Yeah.
Lakini speaking of Diamond Platnumz as your boss, kipindi Zuchu anatoka, support ilikuwa ni kubwa sana Kutoka kwa Diamond Platnumz. Page yake alikuwa anafululiza post zako mpaka sasa ukiingia katika page ya Diamond ikawa kama vile ni page ya Zuchu, ulijaa sana katika ukurasa wake wa Instagram especially. Sasa this time around tunaona kama hiyo kasi imepungua kidogo hivi. Kuna baadhi ya ngoma hapa katikati umeachia, hatujaona akikusupport kama vile tulivyozoea. For example, ngoma yako ya Sukari, ngoma yako mpya ya Yala pia hatujaona akiwa ameonyesha support yake on Instagram.
So wajui, unajua vitu vingine vimekuwa kama siri ya kambi, lakini nadhani usemi mkubwa wa bosi ukikaa naye. Sasa mimi nakutoa. Ikifika sehemu mimi kama CEO, sisi kama label tunakuwa tushafanya kazi yetu. Ni juu yako wewe sasa. Post yangu mimi moja, kama wewe huna juhudi haiwezi kukusaidia. So I feel like ananisupport sana kwa sababu yeye ndo CEO, yeye ndo last say. Signature yake isipotoka, huwezi kuona video ya Sukari kokote kule. Yaani mimi hapa mtu yoyote atakaye release kitu chenye content yangu Zuchu, kama hakija hakikiwa na yeye hakiwezi kutoka. Kwa hiyo the videos mnazoziona, the audios, copyrights to photoshoots, yeye ndo anatoa pesa. You understand? Kwa hiyo anani support big time. Support inakufa once labda boss aseme sitoi hela video. Lakini so far video zote mnaziona, mimi ni moja kati ya wasanii ambao of course kuna zingine kama zile dance videos najiongeza mwenyewe nini, lakini ni moja katika wasanii wa WCB ambao nikiachia audio basi watu watarajia video in 2 weeks. You understand? Hata Sukari sikukaa muda mrefu mpaka watu wakalalamika. Kwa hiyo support ipo big time, na bosi ni mtu ambaye anapenda mtu ambaye anajipush, kwa sababu ana msemo wake ananiambia hivi, ukiwa msanii, ukiwa na career yako, ukilegea effect ya kwanza inakuathiri wewe. Sisi hatuathiriki sana kwa sababu yeye ana hela, kila mtu anajua kama ana hela. Mimi nikifeli kwenye career yangu, Diamond atashuka? No. Hawezi kukosa pesa. But mimi nikifeli kwenye career yangu, mimi sipati hela, familia yangu haili. Kwa hiyo jiongeze to the maximum unavyoweza. Na bosi akimwona mtu anatembea hapendi kublock ile shine tuseme. Wao umeona mimi nimekuwa kwenye New York Times Square. Vile vitu sio kwa nguvu zangu. Ni yeye yule. Alafu alivyo hakwambia hata kama nimelipia. And then uko sebleni kwake you're like, boss, is this us from the label? Yeah, we paid for it. I'm like, wow. Kwa hiyo ananisupport big time, videos mnazoziona, audios, ushauri. Juzi tu nimetoka kwenda kumsikilizisha nyimbo zangu almost kama 8. Akakagua moja moja, hebu play hiyo, rudia. Sasa hivi ni vitu ambavyo we don't show. I really wish Wasafi tungekuwa na kitu kama a reality TV to where people see how tunavyoishi na bosi wetu. Watu wengine wanataka say, hey, too much sasa, you understand? So watu wasiingie hofu yoyote. Bosi ananisupport big time.
Lakini kingine ambacho tungependa kufahamu, unajua msanii ukiachana na muziki, ukiachana na kuperform, kunakuwa kuna riski zingine ambazo zinakuja kupitia brand yake, kama endorsement tofauti tofauti ambazo zinakuwa zinakuja kwa msanii, na tumekuwa tukiona baadhi ya wasanii wakipush maisha yao pia kupitia deals ambazo wanazipata tofauti tofauti. Lakini moja kati ya interviews alizofanya manager wa WCB Salam SK katika kipindi cha The Switch, alizungumza wazi na kudai kwamba Zuchu ulikataa dili la milioni 600 kwa sababu ilikuwa ni dili linalohusiana na mvinyo, yani pombe. Why?
Nikikataa mimi ni risk ya mtu mwingine. Sio kila kitu lazima nifanye mimi. I feel like nisingekuwa fair kwao pia. Mi sio mnywaji wa kilevi. Napenda nikipromote kitu mara nyingi niwe nakitumia, au hata kama basi sikitumii basi imani wise kisinipe uoga, kisininyime amani. Kwa hiyo I don't want to be disrespectful kwa sababu wale watu wameniheshimu, wakani offer pesa nyingi, lakini niseme nawashukuru. It has been pleasure wao kunitafuta mimi. Maybe in some other work we would have worked together, lakini kwenye iko specifically I pass na sina hata kinyongo.
Ukuwa disappoint management.
Sasa hiyo itabidi tumuulize boss. But I feel like yeah, somehow. Lakini sasa unapokuwa kwenye management, mabosi zetu wanakuwa sisi kama watoto. Unaelewa? Kwa kila mtoto anakuja na tabia yake, kila mtoto anasapotiwa kutokana na mwenendo wake, yani hivyo ya.
Okay, tufunge na hii ya mwisho kabisa. Bwana, wakati unatoa ulivyotoa Sukari, comeback yako wakategemea watu utakuja na nyimbo nyingine tena ki international zaidi, ukatoa Nyumba Ndogo, watu walibeza sana. Zuchu amekuja Nyumba Ndogo, amekuja katoa Sukari, nyimbo imeenda juu, imefanya vizuri kimataifa, lakini tena unakuja tena kwa mziki tena wa ndani wa asili kabisa, yani wanasema mziki wa kiuni, wengine wanauita singeli tena. Ilikuwaje hii? Yani ilikuwa ni rahisi sana kutoka Sukari hadi Nyumba Ndogo, na watu pia walibeza na ilikukatisha tamaa?
Niwaambie kitu, mi si mtu ambaye napenda kubakia nilipo kila siku. Sipendi kufanya kitu iko iko kila siku. I'm tired of being normal. I hate being normal. Timu yangu na watu wanaonijua wanajua kama mi sipendi vitu vya kila siku, yani kwamba kitu nimekiimba leo kesho nirudie kile, sipendi. So singeli ni mziki ambao mimi naupenda sana. Yaani singeli nishashuhudia hata kwenye maklabu, hata watu wawe wakishua vipi, ikigongwa tu singeli kila mtu anainuka. Kwa nikasema why not? Na unajua Sukari did a lot bigger. Kwa singeli ni mziki ambao Watanzania wanaupenda, na wewe kama mtu wa media unajua Nyumba Ndogo ilikaa pale number 1 on trending for how long? Ilikuwa na audio, kuanzia audio, dance video mpaka video zilikuwa zinafuatana.
Na namba pia video tumewapita watu wazima pale, tumewapita.
I know, yani you understand?
Sasa hivi ina milioni 10.
Yeah, milioni 10 plus. Kwa sababu gani? Video ile ilikaa tuseme 3 weeks number 1 on trending. Hiyo mimi siwezi kununua kwa pesa yoyote. If it would have been easy, wasanii wakubwa wangeweza kununua, you understand? Lakini mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, nyimbo imeenda. Mimi kila nakoenda watu andaa bese. Mimi sikuelewa hata watu kama wataelewa andaa bese maana yake nini, but kila ninapoenda andaa bese, yani kwa hiyo nyimbo imeenda, na singeli ni mziki mzuri, mimi ninaupenda sana. Kwa hiyo Nyumba Ndogo ilikuwa ni kitu ambacho of course unajua unavyoachia nyimbo hauplan. Ila ukipata nyimbo kali, kila mtu akiiwakia ile nyimbo unasema hii ndio inaenda. You understand? Kwa hiyo ndio ilivyokuwa kwenye Nyumba Ndogo pia. Thank you so much Refresh Team.
Yeah, kweli.
I love you. I need to go to sleep.
I love you too.
Refresh.